Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Warha TV kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chetu cha Ughaibuni. Leo hii katika kipindi chetu tumemwalika mmoja kati ya wahitimu wa Chuo cha Habari na Mawasiliano kilichopo Zhejiang nchini China. Ninayekukaribisha ni mimi Mwanaidi Hamiduni. Kwanza kabisa tumpe nafasi ili aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Jina langu Haji Hamis Hamadi, ni mwanafunzi ambaye nilihitimu mafunzo ya degree katika chuo cha uandishi wa habari Zhejiang University.
Kila mmoja anapokuwa skuli anakuwa na malengo na ndoto mbalimbali katika maisha. Ndoto zako za kuja China kusoma zilianzia wapi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kila mwanadamu anakuwa na ndoto zake za maisha, na mimi nilikuwa na ndoto zangu za kuja China, lakini nilipoanza kusoma ngazi ya certificate katika chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano ya umma Zanzibar, hapo ndo safari yangu ilianza. Tulikutana na walimu wa Kichina ambao walikuwa wanatufundisha maneno ya Kichina mawili matatu, na ilipofika mwaka 2016 nilimaliza masomo yangu ya stashahada ya uandishi wa habari. Baadaye ikatoka fursa kutoka serikalini kwamba wanafunzi waombe nafasi ya kwenda kusoma China kwa ngazi ya degree. Hapo nikaomba na baadaye jina langu likarudi kwamba nimepata ile nafasi. Ndio hapo mwanzo wa safari yangu kuja China ndio imeanzia hapo na kuja China, na baadaye nikafanikiwa kupitia hivyo.
Na hii nafasi uliyoipata ya kwenda China kusoma ni kutoka serikali ya China ama ni serikali ya Zanzibar?
Ndiyo ni kutoka kwa serikali ya China, lakini imepitia katika serikali yetu ya Zanzibar, ni kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Na mnasoma miaka mingapi?
Tunasoma kwa muda wa miaka minne, yani kwa fani yetu sisi ya uandishi wa habari hiyo katika chuo hicho cha Zhejiang University inatumia muda wa miaka 4.
Tunaelewa kwamba kila mtu anapokwenda sehemu kusoma anakuwa anatumia lugha ya sehemu ile kusomea. Vipi kwa upande wenu nyinyi, mlikuwa mnatumia lugha gani kufundishia?
Kwa sisi kwa chuo chetu hicho cha uandishi wa habari na mawasiliano ya umma huko nchini China tunatumia lugha ya Kichina. Hata kabla hatujaondoka Zanzibar kuja China tumepewa introduction hiyo kwamba nyinyi mnaenda kusoma meja yenu ambayo mtatumia lugha ya China. Japo kwa ni ngumu, lakini ilikuwa tayari introduction hiyo kwamba tushapewa, mnaenda kujifunza kwa lugha ya Kichina.
Ulikaa China kwa muda wa miaka 4. Je, umegundua kuna utofauti wowote wa ufundishaji kati ya China na Tanzania ama Zanzibar?
Ndugu mtangazaji, utofauti upo mkubwa sana tu. Wenzetu China wanatumia sana practical na wanakuwa wanasomesha yani theory kwa muda mrefu. Kwa mfano, kwetu sisi Zanzibar huku au Tanzania kiujumla tunatumia kusomeshwa yani one subject pengine inatumia kwa dakika 40, imezidi lisali moja tu, lakini wenzetu wanatusomesha kwa muda wa masaa 3, yani theory, alafu baadaye tunaambiwa tuende practical tunafanya. Yani tofauti hiyo ni kubwa sana kabisa.
Je, kuna fursa yoyote uliyoipata kipindi chote ambacho upo China?
Fursa ipo niliyoipata. Tumetoka sehemu tumeenda tumefanya mashindano kwanza, mimi na wanafunzi wenzangu kwanza, fursa moja hiyo ya kushindana kwa nyimbo ya Chinese song, tumeshindana hiyo. Na fursa nyingine tulifanya, nakumbuka ilikuwa mashindano ya mashairi.
Tunaelewa kwamba changamoto ni jambo la kawaida wakati unapoanza kufanya kitu. Je, wakati ulipofika China ulikutana na changamoto gani?
Changamoto niliyokutana nayo China kwanza ni lugha. Lugha kwa upande wangu ilikuwa ni ngumu kabisa. Japo kuwa huku Zanzibar nimetoka na maneno mawili, kwa mfano ni hao sheshe, lakini tulipofika huko mtu pengine unataka kunywa maji hujui kusema. Kwa mfano oyao maishwe, hiyo sentence hiyo ilikuwa sina mimi, siwezi kusema. Unaona? Na changamoto nyingine kwamba ya geographical ya China, yani ile environmental, yani baridi sana.
Kwa unatofautisha na wapi? Na nyumbani. Nyumbani kwamba hali yake yani tunaenda tunasema nyuzi joto pengine yani imezidi 26. Yani China ndo unajua hali yake pengine inateremka mpaka 0, unaona, au inaenda -1. Baridi hiyo ilikuwa sisi inatupa tabu kabisa, ambayo inatusumbua, hatuwezi kwa mfano tuamke asubuhi tuhudhurie class. Na vile vile changamoto nyingine kwa upande wa vyakula. Kwa vyakula vya China ilikuwa tunasema nani zile spice wanatumia zile wei dao ambazo sisi hatujazoea. Labda tuseme kwa upande mwingine tuseme pilipili wanatumia lacha au zile nyingi. Kwa upande wetu sisi na kwa hatujazoea kutokana na matatizo labda ya kiafya. Ni hayo.
Na ulitumia njia gani kuweza kukabiliana nazo changamoto hizo?
Changamoto hizo kwanza nilichukua muda mrefu, takriban labda mwaka mmoja hivi nimeenda nazo, yani ilikuwa kwamba zinasumbua, lakini kutokana na mazingira yetu ya kusoma China tunachukua muda mrefu, yani miaka 4, itabidi mimi mwenyewe nikubaliane nayo tu, kutokana na wenyewe wanaposema kwamba kuna msemo kidogo umenitoka, unapofika sehemu moja ni kwamba wanasema lazima uzoee zile desturi ya ile sehemu yenyewe husika. Kwa hiyo tena sisi tuko pale kwa muda mrefu sisi, na mimi mwenyewe nikaona haina haja kwamba labda hizi nisizipokee. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikaona nizipokee kabisa, kwa sababu ni maisha yao, kwamba ni maisha tayari natural, kwamba ya China mazingira yake yako hivi yako hivi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nazoea tu kupitia ni masomo.
Wakati upo China unasoma, ulikuwa na malengo gani?
Malengo yangu kwamba mimi niwe mwandishi wa habari mzuri kabisa. Hayo ni malengo yangu, na kwamba nimesoma uandishi wa habari China kwa kupitia lugha ya Kichina. Pia lengo lake kwamba ni lugha ya Kichina nimefanikiwa kuipata kutoka tofauti kwa kwamba nilipokuwa nyumbani. Nyumbani unajua practical unasomesha maneno, lakini ushatoka sana nyumbani unazungumza Kiswahili hupati maneno, lakini China kila muda yani ukitoka mguu mmoja tunakutana na Mchina, pengine anakuambia ni hao jinteni zama yangu, unaonana yale maneno unayapata. Ukienda sokoni unazungumza. Yani wenzetu kwamba wao lugha yao wameifanya ni kitu ambacho muhimu sana kuliko kitu chengine yani. Yani hawana kitu ambacho tuseme kama sisi labda tunatumia Kiswahili, Kiingereza, tunatumia maneno, lakini wenzetu kitu chochote kile, hata kama unaenda hospitali basi wewe unaelezea lugha yao yani. Yani hata tukiwaona wao wenyewe tangu darasa la kwanza mpaka mtu anafikia university anatumia nini? Lugha yao. Hicho kitu ambacho nimefanikiwa kabisa.
Umesema kuwa malengo yako ni kuwa mwandishi wa habari na sasa hivi tayari umeshahitimu shahada ya kwanza. Je, malengo yako yametimia tayari?
Malengo yangu yametimia na kwa sasa nipo ZBC kwamba naandika habari, naenda kufanya vipindi mbalimbali, yani program mbalimbali tunazifanya kuwaelimisha wananchi, kuwaburudisha wananchi. Ni hayo.
Hongera.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Je, una lolote la kuambia kwa wale ambao wanahitaji kuja China kusoma?
Kwanza maoni yangu au ushauri wangu kwa ambao wanafunzi au wananchi kwa ujumla ambao wanataka kuja China kwenda kusoma. China kwanza ni nchi ambayo nzuri kabisa. Kwanza tukitizama geographical yake kwanza ipo beautiful kabisa, japo kuwa kwamba ina environment yake tunajua geographical yake kwamba ina baridi sana, lakini ni nzuri kabisa. Watu wa China wana utamaduni tofauti. Yaani utamaduni wao ni utafikiria kama labda utasema Wachina wote watu wote wanajua kung fu, yani wako tofauti, yani huwezi kuwatafsiri hivyo kama watu wote wanapigana labda wagomvi, hamna. Alafu vile vile tukisema mambo ya security, China ina ulinzi mzuri kabisa, mambo ya uhalifu hamna, wakati wowote unaweza ukatembea, ulinzi uko vizuri kabisa. Na kama jingine la wanafunzi, yani ushauri wangu ni hapa kwamba China ina infrastructure nzuri, yani miundombinu ya kusomeshea iko vizuri, ina university nyingi sana na ina maprofesa wengi, walimu wazuri na wanadili sana na theory na practical. Kwa hiyo wasikate tamaa, ni uzuri kwenda China kusoma, kuyaona mazingira ya China ni vizuri. Jicho linaona kuliko kusikia. Ukifika China utaona uzuri wa China, uzuri wa usomeshaji wa walimu wa China, uzuri wa vyuo vya China, uzuri wa miundombinu ya China. Ni hayo tu.
Asante ndugu Haji kwa muda wako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na mpenzi mtazamaji wa Warha TV, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Ughaibuni, na leo hii tulikuwa na mmoja kati ya wahitimu wa Chuo cha Habari na Mawasiliano cha Zhejiang kilichopo nchini China. Ulikuwa nami Mwanaidi Hamiduni, Warha TV.